Na Josphat Kakore Olempoe wamefikishwa katika mahakama ya Nakuru kwa tuhuma za kughushi stakabadhi za shamba la Muthera lenye ukubwa wa ekari 4296 lililoko eneo la Mau Narok, Njoro, kaunti ya Nakuru. Shamba hilo lenye thamani ya takriban shilingi bilioni 5. Wawili hao wanakabiliwa na mashtaka 10 yanayodaiwa kutokea mwaka 2023 baada ya kughushi cheo ama cheti cha umiliki wa shamba hilo ambalo limekuwa na mzozo kwa muda mrefu na kujifanya wamiliki halali kabla ya kulikodisha kwa muda mrefu. Hakimu Christine Menya aliwapa watuhumiwa hao bondi ya shilingi milioni 1 kila mmoja, huku kesi hiyo ikipangiwa kuendelea tarehe 28 mwezi huu.
Tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 mliapa kwa affidavit na ilikuwa shamba ambayo inahusu eka 800, mkasema ni sehemu ya shamba eka 4299 ambayo inamilikiwa na ama ni mali ya marehemu Honorable Mbiyu Koinange, mkasema ni ya baba yenu marehemu Kikenyi Ole Mpoe. Ni kweli ama si kweli?
Sio kweli.
Si kweli. Kosa la 10 pia ni yako John Karore kwamba ulitengeneza stakabadhi bila kibali kinyume cha sheria. Maelezo ni kwamba tarehe 28 mwezi wa 8 2024, masaa isiyojulikana, ikiwa na lengo la kudanganya wasimamizi wa mali ya marehemu Mbiyu Koinange kwamba land reference 8669/3 ambayo ni eka 4299 ambayo iko na Mau Narok na ni ya thamani ya shilingi bilioni 5, na hukuwa na ruhusa kisheria, ulitengeneza affidavit kwamba ulipoteza title number 14607 land reference 8669/3, ukisema kuwa ni genuine na kuwa ilitolewa na law firm ya Mugambi Budhari and Company Advocates. Ni kweli ama si kweli?
Sio kweli.
So the bond is 2 million with a surety of a similar amount or a cash bail of 1 million.
Tunapenda kushukuru serikali, idara zote za security kwa sababu ya vile ambavyo wamelichukulia swala hili kwa uzito. Tunapenda pia kushukuru mahakama na kwamba mwisho wa safari tunajua kwamba haki itapatikana.
Tuangazie mengine. Benki